Mrakibu mwandamizi wa polisi ambaye ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mjini Magharibi, Ramadhani Mohamed Ngamia, amesema ajali hiyo iliyotokea katika eneo la kwa Mchina baada ya gari Z446HH private iliyokuwa ikiendeshwa na ndugu Rashid Shida Rashid kumgonga mpanda Vespa ambaye alikuwa amempakia mwenzake. Amesema katika ajali hiyo ndugu Rashid pia amemgonga mpanda baiskeli Hassan Sharifu Vuai, mkazi wa Fuoni, ambaye amelazwa katika hospitali hiyo.
Ajali hiyo ilisababishwa na mwendo wa kasi wa dereva gari hiyo, ingawa kwa ghafla utaona kwamba huyu mpanda Vespa alichangia kwa sababu alichomoza kutoka ndani haraka na kuingia barabarani. Kwa hiyo gari alishindwa kuimudu kwa sababu mwendo ulikuwa mkubwa, alisababisha kugonga hawa watu wawili na baadaye kuvamia maduka na kuharibu mali. Gari zote zimepata hasara.
Aidha, mrakibu mwandamizi huyo wa polisi ametoa wito kwa madereva kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali zinazotokea mara kwa mara, ambapo kuanzia Septemba 30 hadi tarehe 7 Oktoba ajali 5 zimeripotiwa, kati ya hizo 2 zimesababisha vifo.
Nao askari wengi wa trafiki tunawasambaza ambao ndio wao ndio wanasimamia sheria hizo za usalama barabarani, lakini pia si kwa madereva tu, hata kwa hao watu watumiaji barabara waweze kufuata sheria za usalama barabarani. Vipi wafuate sheria za usalama barabarani?
Juhudi za waandishi kutaka kujua hali ya majeruhi aliyelazwa katika hospitali hiyo zimeshindikana kutokana na mhusika kuzongwa na kazi katika chumba cha upasuaji wa wagonjwa. Nikiripoti mimi ni Maridadi Amani wa ZBC.